Wakati huu ni wakati mwafaka kabisa kwa wananchi. Nazungumzia Yanga Sports Club ambao wao leo ni vicheko tu baada ya kupata ushindi wa kwanza chini ya kocha wake mpya Cedric Kaze katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, wakiwafunga mafande wa Polisi Tanzania bao 1-0, bao pekee la Mukoko Tonombe dakika ya 70 ya mchezo. Alama hizo tatu zinawafanya Yanga kufikisha alama 16 katika nafasi ya pili baada ya michezo 6, ikiwa ni alama 5 nyuma ya vinara Azam FC wenye michezo 7 mpaka sasa. Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Ni bao moja tu kwa Dar es Salaam Young Africans ambao limeweza kuwapa ushindi wa pointi 3 na hivyo kuendelea kusonga mbele. Vipi mashabiki wamepokeaje matokeo haya ikiwa hii leo Cedric Kaze ni mchezo wake wa kwanza akisimama na kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africans? Tukawasikilize makocha lakini pamoja na mashabiki wenyewe. Hizo ni nderemo na vifijo kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kusikia kipyenga cha mwisho kikipulizwa kuashiria kwamba mpira umemalizika. Lakini vipi, tusikie furaha yao iko vipi? Mchezo wa leo unauona?
Yaani mchezo mtamu. Yaani dada, tunapoendea tutaonana wabaya. Sisi ndio Jangwani.
Bwana, kocha aliyepita mlikuwa mnapata matokeo lakini mnasema amridhishwi na kile kiwango ambacho kimekuwa kionyeshwa, wanasema pira biriani, pira kashata. Leo vipi Cedric Kaze ikiwa ni mchezo wake wa kwanza?
Mpira mtamu sana. Mpira unacheza vizuri. Sasa matokeo alikuwa hajarudisha matokeo, lakini mpira kwa mzuri sana. Matokeo yalikuwa mazuri sana. Anajipanga lakini unajipanga kwa mpira utakao kuja pia kupiga kule Mwanza kule. Kwa mpira mzuri sana.
Sikiliza dada nikwambie, wewe msimwage maji. Nisikilize dada nakwambia, Simba wajipange, yani njia zao zote sisi tunazijua. Ile tarehe 18 iliyoahirishwa mechi, wale walikuwa wanakufa tatu, ila tunawaambia ndugu zetu wakae vizuri. Hii ndio Yanga da Afrika. Alafu kingine, Mshinde Msola tunampa salamu. Tunamwambia habari wa baba Shaja hatutaki. Sio tunataka wachezaji wacheze, wachezaji walipwe haki zao na mpira tuone. Mpango wa kumpangia kocha ya kuchezesha hatutaki. Tunaomba Mshinde Msola, mpe salamu. Hatuhitaji kuingiliwa. Mshinde Msola, kumbuke kauli ya Jakaya aliyomwambia kwamba na wewe Mshinde Msola ukae vizuri na wenzako. Sio kwamba kila siku mnagombana, hatutaki biashara hiyo. Sisi sasa hivi tunataka mpira. Kocha kaja, mwacheni afanye majukumu yake. Nimemaliza.
Tumejilaumu, yani tumefungwa goli ni jepesi zaidi, ambapo ni mabeki wangu ni wamezubaa kidogo, wamemwachia mtu amepata mpira akiwa alone amescore. Lakini ni yote yote ndiyo game tumeona, lakini na vijana wangu wamejituma, kusema kweli, wamecheza mpira mzuri, tumetengeza chance pale ni dakika 5 za mwanzo, lakini tumeshindwa kuzifanyia kazi. Lakini si walaumu, yani bila shaka ni uzoefu ulikuwa ni mbali zaidi, labda alikuwa na hofu pale mwanzo mwanzo, ila kama ni wangiondosha hofu pale mwanzo mwanzo, zile chance tatu za mwanzo bila shaka tungeondoka na ushindi ni wa point 3.
Kuna vitu vizuri vyenye vimepitika na kuna vitu vyenye sio vizuri vimepitika. Vile vitu vizuri nilikuwa nataka vikuwe consistent, lakini kuna saa moja maamuzi yalikuwa sio ya kuridhika sana sana tukifika kwenye final third, pasi za mwisho, movement za haziko nzuri sana. Na kitu kingine, wakati tunapoteza mpira hatukukua sana wepesi wa kufunga mchezo mbio mbio wala ku recover mpira mbio mbio.
Ushindi wa leo unakupa taswira gani kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Pointi tatu ni kitu muhimu sana. Sana sana ni mechi ya kwanza, tumefanya mazoezi siku 5, hicho ni kitu cha kwanza na tena ni kitu muhimu sana kwa pointi tatu. Kwenye kuelekea ubingwa pangaliki mbali sana. Sisi tunakamata mchezo moja moja hivi, tunaenda kujiandaa kwa mchezo wa KMC, tuangalie kama naipo tunaweza tukapanda hizo pointi tatu.
Kelele hizo unazisikia nje?
Nazisikia sana
Unadhani ni mashabiki wa timu gani?
wa Young Africans.
Nini ujumbe wako?
Mimi ujumbe wangu waje kutusapoti kila siku. Sisi chenye tunafanya kwa mazoezi kila siku ni kwa kusema tuwapatie furaha.
Baada ya msimu uliopita timu hizi kushindwa kujulikana ni nani mbabe, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza na mchezo wa ugenini timu zote hizi kuweza kutoka sare, basi mchezo wa leo kila timu, si Polisi si Tanzania, alikuwa akihitaji ushindi, na hatimaye Yanga leo wao wakaonyesha kwamba sisi ndio wababe wa Polisi Tanzania. Kutoka Dar es Salaam Sports, Timzo Karugira, Azam Sports.